Hukumu hii imesomwa na Jaji Leila Mgonye wa Mahakama Kuu ya Tanzania baada ya kujiridhisha pasi na shaka kupitia ushahidi wa upande wa mashtaka wa mashahidi 32 na kuwatia hatiani watuhumiwa hao. Aidha, baada ya kumaliza kusoma hukumu hiyo, jaji amebainisha kuwa watuhumiwa hao wana uwezo wa kukata rufaa baada ya uamuzi huo. Waliotiwa hatiani na kuhukumiwa adhabu hiyo ya kunyongwa ni pamoja na Rahma Almasi, mkazi wa Mbagala B, Nduimana Auguste maarufu kama Mchungaji, raia wa Burundi, Godfrey Sambala mkazi wa Kinondoni Msisiri A, pamoja na Chambie Juma Ali mkazi wa Kia au Boma. Wengine ni pamoja na Alan Elikana Mafue, Ismail Isa Mohamed maarufu kama Machipsi, Leonardi Philipo Makoi, Ayubu Suleiman Kiholi, Abu Omari Mkingie, Habonimanda Augustin Nywandi ambaye huyu ni raia wa Burundi, pamoja na Michael Dauf Kwavava. Wine ambaye alikuwa mwanzilishi wa Palm Foundation, taasisi ambayo ilikuwa mstari wa mbele kusaidia kupambana na uwindaji haramu pamoja na biashara za pembe za ndovu nchini Tanzania, aliuawa mnamo Agosti 16 mwaka 2017 wakati akitoka uwanja wa ndege wa Julius Nyerere akielekea nyumbani kwake Masaki. Baada ya hukumu hiyo, watuhumiwa hao waliohukumiwa ambao ni wanaume 10 na mwanamke mmoja. Wanaume hao wamepelekwa gereza la Ukonga na mwanamke huyo mmoja akipelekwa gereza la Segerea.